Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema, Zubeda, zile siasa ziko sasa ni nzito sana, hawa ndume wawili wako na nguvu sana, mwananchi asiingilie. Ni Gishinga Muita akiwa Gikondi Mukurweini. Mwingine anasema rais azuie mikutano yote ya kisiasa. Mwingine anasema dira ya wiki hii mikutano iendelee ni sawa. Mwingine anasema Kananu hujambo, si jambo. Ama kweli Zubeda, Wakenya wengi uoga umeanza kuwaingia hizi kampeni zilizoanza sasa. Ni Riga Kicheche akiwa kaunti 006 Voi. Mwingine anasema handshake na BBI ilikuwa ya watu wawili wala si wa Kenya. Kauli hii tuelekeze kwa swala hili ambalo tunalijadili. Tunapoangalia semi za chuki, migawanyiko ya kisiasa inayoshuhudiwa sasa hivi, wanasiasa, viongozi ambao wanastahili kuwa ndio kielelezo kwa Wakenya wanapakana tope hadharani na kuvuana nguo hadharani. Martin, tunapoangalia zile salamu za heri, wengi walidhania kwamba ni daraja linajengwa. Je, daraja hilo limejengwa au lilikuwa likijengewa kina nani? Na lilikuwa la kuunganisha Wakenya au ndio linawagawanyisha hata zaidi?
Unajua hauwezi jenga daraja moja na unabomoa lingine, kwa ajili unajua rais na naibu wake walipokuja pamoja kule Nakuru walisema kwamba walileta zile jamii zao pamoja, na unakumbuka wakati mwaka 2007 kulipokuwa na fujo hasa maeneo ya bonde la Ufa, ndio kulipigana zaidi, na zile jamii ambazo zilizozana zaidi zilikuwa ya jamii ya rais na jamii ya naibu wa rais. Sasa wakasema pale, wakabadilishana kofia, wakasema sasa wamejenga daraja la umoja. Lakini baadaye wakati rais amekuja akafanya naye ile daraja yao na Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu wa zamani, wakakuwa ni kama wametenga naibu wa rais. Sasa kumweka kando ikaanza kuzua utata. Kwa hivyo swali ni unajenga daraja moja alafu unabomoa nyingine, sasa utaleta nchi pamoja namna gani? Unajua kitu rais angefanya ni kutafuta wazee wampatie mawaidha, wamuonyeshe kama wewe una bibi na unataka kuleta mwingine, utaishi na hao wote wawili namna gani? Ndio ule wa kwanza asikasirike na wa kwanza afurahi, na pia ule ambaye umeleta anafurahi. Sasa hapo yeye ni kama amechukua ule uzito wa jamii, anapendelea ule ambaye amekuja nyuma na akasahau ule wa kwanza. Sasa ule wa kwanza anazua utata, na ndio unaona anajaribu kuleta hiyo fujo na vurumai. Lakini ukiangalia historia yetu, mahali tulikuwa mwaka 2007 na mahali tuko sasa hivi, tumesonga kidogo, lakini bado kuna uhasama na sioni kama zile, unajua Mlima Kenya ndio ile jamii ya Mlima Kenya ndio walikuwa wanazozana sana na jamii ya wale wa bonde la Ufa. Lakini sasa hivi ukiangalia huko mlimani, hata wakati kulikuwa na shida huko maeneo ya Kandara, hakukuwa na watu wa mlimani wakigombana na wale wa bonde. Walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanapingana, wengine wanaunga mkono rais na mrengo wa BBI na wengine wanaunga mkono yule naibu wa rais. Sasa kitu ambacho naona hatuendelei mbele ni zile sera. Unajua hakuna sera ambayo inauzwa pale. Ukiangalia yale ambayo waliagiza Wakenya wakati huo, mengi hayajatekelezwa. Wakati sasa hivi watu wana shida nyingi. Ukiangalia watu wamepoteza ajira, biashara zimefunga, korona imeharibu. Unaona hata ushuru hatukusanyi, hata kama si wa China na ile G7 kutupatia muda kidogo wa kuweza kulipa yale madeni, tulikuwa tumeelekea mahali ambapo hata mishahara tulikuwa na shida. Umeona hata kwa mitandao na kwa magazeti, pesa za kupeleka kaunti imekuwa shida kwa miezi kama mitatu minne, hakujakuwa na hela. Sasa hivi wakati tumepewa ile nafasi kidogo, ndio sasa tumeweza kupata pesa kiasi cha kuweza kupatia zile serikali za kaunti. So ukiangalia masuala haya yote na haya ndio nilikuwa natarajia wale viongozi wetu wangekuwa wanajadiliana, tunatafuta suluhu ya kuhakikisha kwamba wale ambao wako na shida, wale wamepoteza ajira, wale ambao wamepoteza wapendwa wao, hili janga la corona, maneno ya kujenga mashule itatekelezwa vipi? Lakini ukiangalia ile iko ni propaganda, siasa na uongo mwingi kuhakikisha kwamba wale ambao wana madaraka wanataka wabakie hivyo, wale ambao wanaona kama Wametengwa pia, wanatafuta watatua madaraka namna gani. Kwa hivyo hawaangazii masuala. Na unajua mwananchi ni ile tunaita kwa Kiingereza pawn. Wewe umewekwa pale, unachezwa kama mpira, wanakuja pale, wanakufurahisha, wanakuchekesha. Kisha ukishatoka hapo, au wanafikiria vile utawasaidia watue zile hatamu za uongozi ndio waweze kuendelea kufanya yale wanafanya na kuishi vile wanavyofanya. Wewe ukiendelea kuhangaika huko. Kwa ajili ukiangalia mirengo yote miwili, hakuna yale yule ambaye anaangazia maneno kamili. Hata ukiangalia yale mapendekezo, baadhi ya mapendekezo kama kwa BBI ni mazuri, lakini swali ni wakati huu, hiyo ndio kitu ambacho muhimu sana Wakenya wanatakana wangekuwa wanazungumzia. Jibu ni la.
Lakini tunapoangalia hata Wakenya, kwa sababu hata Bi Maimuna amelitajia swala hili, labda hata nimwelekezee swali hili, ni kwamba Wakenya sisi ndio tumewazoesha na kuwapatia nafasi na uwanja wa kucheza siasa na kucheza na sisi na nafsi zetu jinsi ambavyo wanavyotaka, kwa sababu kama Wakenya tungewadhibiti, je, wangeweza kuthibitika? Na unapoangalia lile swala ambalo Martin analizungumzia kwamba hao viongozi wangetupatia suluhu, je, kuna mmoja kati yao ambaye anaonyesha hata dalili ya kutaka kutoa suluhu kwa Wakenya na kutoa mwelekeo kwa Wakenya, tunapoangalia jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa?
Zubeda, kama Martin alivyozungumzia, hawa viongozi ukiwasikiza vizuri sana, wengi wao hawana hoja ya maana ambayo ya kutatua matatizo ya wananchi. Katika viongozi wote niliowatizama mazungumzo yao, labda naweza kusema wazi kwamba pengine Musalia Mudavadi na utaratibu wake, mara nyingi akizungumza anazungumzia hoja fulani. Hata alipozungumzia suala la BBI, mara nyingi alisema kuna utata sehemu fulani, kwatakana kurekebishwe hivi na vile, na aliendelea kusema vile mpaka yale maoni yake yakachukuliwa na ndio akaweza kukubali, akasema kuna masuala fulani niliyataja na yakaweza kuangaziwa, na sasa akajiingiza katika mrengo wa kusaidia BBI. Lakini wengi wao wamekuwa na dasturi na tabia katika kila mikutano, watatukanana, watapiga nyimbo, wacheze ngoma pamoja na wananchi, we wafuasi wao watakuwa wacheza ngoma. Yale matusi yanapozidi kuwa makubwa zaidi, ndipo wananchi nao wanafurahikia zaidi. Tumeona hata kina mama wanazungumza maneno mabaya mabaya katika runinga, katika mihadhara, na utaona anapigiwa makofi makubwa sana yule ambaye atakuja azungumze mazungumzo ya busara na kuzungumzia suluhu ya matatizo ya wananchi, basi anaweza kutoka pale na akazomwa, kwa sababu yale siyo yanawafurahisha wafuasi. Kwa hiyo kweli makosa makubwa ni wafuasi pia. Kama ingekuwa wafuasi wanataka kusikiza maneno ya maana, mtu au kiongozi atakaposimama kutoa maneno machafu, kashfa, maneno ya uongo, wananchi wanaweza kusimama wakatoka wakaenda zao, haina haja ya kupiga kelele. Ile ingekuwa ishara tosha kwamba sisi hatuna haja ya maneno mabovu, sisi tutaka suluhu ya matatizo yetu mengi ya nchini. Kama hivyo wanavyozungumzia saizi kikabila, kabila hii wanahitaja vibaya, kabila ile wanahitaja vibaya. Kabila sio kitu kibaya, na kuwa na kabila ni kwa sababu umezaliwa huko, hakuna budi, huwezi kujitoa. Lakini ule ukabila unatumiwa vibaya kwa kuvutia wengine na kudharau wengine, kwa kuweka wengine karibu na kuwaondoa wengine. Hivyo hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo Kenya, na imekuwa kwa muda mrefu, kwa sababu siasa na misingi ya siasa zetu zimekuwa za kikabila, tena ukabila mbaya, sio ule ukabila mzuri, kwa sababu mweza kuwa makabila mengi mkawa msherehekea kabila hii twasherehekea na kabila ile twasherehekea, kila kabila ina mambo yake, tungekuwa twajifunza, hakuna ubaya. Lakini wameichukulia kwamba leo pengine wao wamegombana kibinafsi kwa sababu hawakugombana kihoja. Wangekuwa Zubeda wamegombana kihoja, hawa ingekuwa saizi walumbana na zile hoja, na hoja moja hapo kama hii ya BBI, wangekuwa wanazungumzia kwamba sisi tuna support BBI, tuna support kwa sababu ya jambo 1, 2, 3, 4. Na yule anayepinga angesema mimi napinga kwa sababu ya hoja fulani fulani, lakini ikirekebishwa hoja ya 4 mimi naweza kuipa support. Hapo tungeelewa twenda wapi. Lakini wametoka kwenye hoja, na hata huko kugombana kwao hakuna hoja. Lazima huu utakuwa ni ugomvi wa kibinafsi, kwa sababu wanakwenda mpaka wanapigana kibinafsi.
Naam.
Kwa hilo Martin, kile ambacho Bi Maimuna amekitajia, hiyo BBI ndio ilidhamiriwa kwamba ingeunganisha Wakenya. Je, endapo miaka hii yote ambayo Kenya takriban zaidi ya miaka 57 nadhani, endapo hatujaweza kuwa na nidhamu katika siasa, hatujakuwa na nidhamu katika vyama vya siasa, je, kitabu hiki ndicho kitakachokuwa ndio suluhu yetu, kitaleta umoja ambao Wakenya wamekuwa wakiulilia miaka mingi, nidhamu katika siasa, nidhamu katika vyama vya siasa? Kwa sababu unapoangalia sasa hivi wengine wamejitenga, wanasema mtu fulani analengwa, sasa sisi tutasimama na yeye, huyu ndiye anafaa, huyu hafai, chama kile kinafaa, hiki hakifai, huyu ndiye anayetuvuruga, huyu ako sawa, yule ndiye hasla, huyu ndiye mwenye ametuweka katika matatizo haya. Je, vitu kama hivi ambavyo hatujaweza kuvisuluhisha kupitia ripoti nyingine ambazo zimekuwepo, vitu ambavyo hatujaweza kuvidhihirisha kwamba tunataka kutimiza kwa kuwa na nidhamu katika siasa, vitatimizwa kupitia kitabu hiki?
Hatuwezi. Unajua, ukiangalia historia ya Kenya, mahali tulipotea ni msingi wetu haukuwa mzuri. Na unajua mwaka wa 2009, mwaka wa 92 tulikuwa tunasema tukiondoa Moi nchi inakuwa mzuri. Na tukasema tukiondoa kile kipengee cha tuwe na tulete mfumo wa vyama vingi, basi nchi itanawiri. Lakini baada ya kuondoa tuwe na Moi kukubali kwamba tukuwe na mfumo wa vyama vingi, shida hazikuenda. Baadaye tukaambiwa sasa tuondoe ile provincial administration, tukasema tukileta katiba mpya na wakasema tukipitisha hii kama si sasa ni sasa hivi, basi hii matatizo yote itaenda. Lakini baada ya kupitisha ile katiba mpya 2010, bado matatizo ikakuwepo. Na unajua katiba ambayo ilikuwa na mapendekezo mazuri sana, tulikuwa tumepigana mwaka 2007 na nchi ikagawanyika, na yale masuala ambayo yalifanya nchi igawanyike, baadhi yao ilikuwa itatuliwe na mapendekezo ambayo tuliweza kuweka katika vipengee vya sheria, lakini mengi ya hayo hayakutekelezwa. Unajua, moja ya ile shida kubwa tuko naye, na ukiangalia wakati ile marehemu Kofi Annan alikaa huko Serena, aliweza kujua shida ambazo zinakumba nchi hii. Kwanza ilikuwa vijana kukosa ajira. Jambo la pili ilikuwa ni maneno ya ardhi, wale wana ardhi na wale hawana ardhi. Na jambo la tatu ikakuwa ni maneno ya maridhiano, na tukatengeneza ile tume ya Bethwel TJRC, na kukakuwa hata na ile ya Kriegler. So masuala hizo tume zote na maneno ya IEBC, maneno ya uchaguzi, na hizo tume tulizotengeneza zikapeana mapendekezo mazuri sana. So kama tungeweza kutekeleza haya mapendekezo na tuhakikishe kwamba kunakuwa na ile political will na sheria zinafuatwa na sheria zinatengenezwa ambazo tunaweza kuwa na ile moral courage na uhasama wa kuweza kukaa chini na kutatua haya maneno, hizi shida nyingi zingeenda. Lakini unajua wale ambao walipata uongozi na wale wamekuwa katika uongozi wanabadilika kila wakati, wakiona ile katiba ama sheria zile ziko zinaweza kuwasaidia kuendelea na uongozi, kuendelea kunyanyasa wengine, hawataki kubadilisha.
Kenya.
Kwa hivyo unaona hata wale ambao walikuwa wanapendekeza BBI hawakukuwa wanapendekeza BBI ndio iweze kutatua matatizo.
Naam.
Ilikuwa unajua BBI, Raila wakati alikuwa na mwaka wa 2013 alichukua Kalonzo akakuwa mgombezi mwenza, akamdanganya kwamba mwaka 2017 atamuunga mkono. Hakuweza. 17 akamdanganya tena akakuwa mgombezi mwenza. Sasa yeye ashadanganya Musalia, ashadanganya Kalonzo, ashadanganya Wetangula. Sasa unajua kwenda kudanganya hao tena waunge yeye mkono mwaka 2020 ikakuwa ngumu.
Naam.
Sasa lazima ikabidi arudi katika meza atafute kitu ambacho ataweza kuongea nao na wengine ndio aweke katika ule mrengo wake.
Naam.
Sasa ilibidi lazima watafute viti na waviweke katika katiba. Unakumbuka mwaka 2017 waliweka hata kiti cha waziri mkuu ambacho hakikuwa katika katiba, na wakapatia Wetangula na Musalia na Kalonzo na William na Isaac Ruto viti ambavyo haviko.
Naam.
Sasa hivi hawezi kudanganya mtu kwamba atampatia viti ambavyo haviko.
Naam.
Sasa inabidi lazima watafute mbinu ya kupanua ile executive ndio waweze kuwa na viti vya kutosha. So njia moja ya kuweza kupatiana viti na lazima hizo viti vionekane viko katika katiba ni kupitia mrengo wa BBI.
Naam.
Sasa hivi wanatafuta njia ya kuunda ule mrengo, naye William Ruto yeye anataka ile katiba iko sasa hivi iweze kumpatia fursa ya kutengeneza kuwa rais na madaraka kama ambayo ile Uhuru ameona, kwa ajili yeye ashakuwa naibu wake na ameona nguvu za hiyo katiba ziko katika za urais ziko katika katiba.
Naam.
Sasa yeye anataka awe rais ambaye ana madaraka na ana nguvu kama zile Uhuru amekuwa nazo.
Naam. Naam.
Sasa unaona hiyo mvurutano yote ni wale wanaona tuzuie huyu na anaona mimi nataka nipigane nichukue hiyo.
Naam.
So hawana haja sana na shida ambazo zinamkumba mwananchi.
Shukran sana Martin, kwa sababu ya muda naona sitampa nafasi Bi Maimuna kumalizia, kwa sababu ningependa kujua suluhu itakuwa ni gani, atakayeweza kudhibiti taifa hili atakuwa ni nani, na jinsi ambavyo hali inavyoendeshwa katika ulingo wa siasa, kwa sababu mikutano ya hadhara ilipigwa marufuku, lakini sasa inafanyika hadharani. Rais wengi wanamtazama kama ndiye atatoa suluhu, lakini wengi wanasema yeye ndiye ametonesha kidonda. Suluhu italetwa vipi na nani? Mtazamaji, ni mjadala tutakaoendelea nao katika vipindi vingine, lakini sasa hivi tunapumzika na rudi muda usio kwa mrefu na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiende mbali.